Hizi ni baadhi ya picha za miezi michache iliyopita katika eneo la Ngorongoro mkoani Arusha, kaskazini magharibi mwa nchi, wakati maelfu ya wakazi kutoka jamii ya Kimaasai wakijiandaa kuondoka katika maeneo hayo. Hatua iliyokosolewa na baadhi ya taasisi za kutetea haki za kibinadamu ndani na nje ya Tanzania. Wakati huo, serikali ya Tanzania ilieleza kuwa zoezi la uhamaji lilikuwa la hiari na lilifanyika kwa kushirikisha taasisi husika za serikali. Hata hivyo, wakosoaji walidai kuwa kulikuwa na ukiukwaji wa haki za binadamu, lakini Rais Samia alisisitiza kuwa hatua hiyo ililenga kulinda eneo la hifadhi pamoja na rasilimali za ardhi katika eneo la Ngorongoro. Kutokana na mjadala huo, serikali iliunda tume ya kuchunguza mwenendo wa zoezi hilo, na hii leo tume hiyo imekabidhi rasmi ripoti yake ikieleza pia kuwepo kwa baadhi ya ukiukwaji wakati wa utekelezaji wa zoezi hilo.
Tume ina maoni kuwa uamuzi wa kujenga nyumba kwa wakati huo ulikuwa sahihi. Hata hivyo, imebainika kuwa utekelezaji wake ulikuwa na dosari zinazohitaji kufanyiwa kazi. Serikali isitishe uamuzi wa kujenga nyumba kwa ajili ya wananchi wanaohamia katika eneo la Msomera, Kitwai B na Sauni. Badala yake itoe kiasi cha fedha ambacho kitakuwa kimejadiliwa na kukubalika ili wananchi waweze kuondoka kwa hiari na kwenda kujenga nyumba kuendana na mila na desturi zao. Hii itapunguza gharama na malalamiko yasiyo ya lazima. Mheshimiwa Rais, tulipokuwa wandani tuligundua kwamba hizi jamii za wafugaji zina waheshimu sana viongozi wao hawa Malaigwanani. Kama Malaigwanani wataelewa jambo, jamii nzima inaelewa. Na kama hawatalielewa hilo jambo, jamii nzima haitailielewa. Kwa hiyo ni muhimu kuwashirikisha kikamilifu hawa Malaigwanani katika exercise hii ya uhamaji wa hiari. Mwongozo wenye mkanganyiko na vigezo tofauti. Mheshimiwa Rais, tume ina maoni kuwa mojawapo ya masuala yaliyosababisha zoezi la uhamaji wa hiari kusuasua ni kubadilika kwa mwongozo ulioruhusu kutoa motisha kwa baadhi ya kaya zilizohama awamu ya kwanza na zilizohama awamu ya pili. Katika awamu ya kwanza iliyohusisha nyumba 103, kila kaya ilipata nyumba na motisha ya shilingi milioni 10. Mabadiliko ya mwongozo yaliyofanyika katika awamu ya pili ambayo yalimtambua mkuu wa boma na kupewa motisha ya shilingi milioni 10 na nyumba moja hata kama anao wake, yaani kaya zaidi ya mmoja. Jamii hizi za wafugaji, mwanaume ndio anayemiliki boma, mwanamke ndio anayejenga nyumba na yeye, kwa hiyo ndio kaya yenyewe ni lazima iwe ni mwanamke. Kwa hiyo hofu ni kwamba mtu anahama na wake zake watatu. Kwa hiyo ni kaya tatu zinahama. Akifika kule anakopelekwa anakuta ni nyumba moja ambayo sasa anashangaa atampa mke yupi kati ya wale. Kwa hii inakuwa tayari inatuletea mgogoro. Mheshimiwa Rais, tume inapendekeza kuwa serikali ifanye mapitio ya miongozo iliyoandaliwa na kulifanyia kazi suala la motisha bila kuathiri utekelezaji uliofanyika ili kuzua malalamiko mapya kwa wakazi ambao tayari sasa hivi wameshahamia Msomera. Utambuzi wa watu na makazi. Mheshimiwa Rais, pamoja na uwepo wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022, tume ina maoni kuwa zipo changamoto za idadi halisi ya wakazi kutokana na kutokuwepo kwa rejista ya watu na mifugo. Vile vile, ofisi ya mamlaka hifadhi ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro haina takwimu halisi za idadi ya watu wanaoishi ndani ya eneo la hifadhi.
Katika hafla ya makabidhiano iliyofanyika Ikulu jijini Dodoma, Rais Samia Suluhu Hassan amesema ripoti ya tume hiyo inaweza kuibua maoni tofauti katika jamii, lakini ni hatua muhimu katika kutafuta ukweli na kuboresha mchakato huo.
Ndugu zangu, ninatambua kwamba mchakato wa utekelezaji wa baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa na tume unaweza kuibua maoni tofauti katika jamii, lakini pia taasisi nyingine ambazo wana interest au wanafaidika na uwepo wa Ngorongoro na maeneo yake, unaweza ukaleta maoni tofauti. Niwaombe Watanzania wenzangu kulipa kipaumbele suala la uendelevu wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro na maeneo mengine ya hifadhi. Ngorongoro ni almasi yetu Tanzania, ni mali yetu Tanzania, lakini pia ni urithi wa dunia. Wale wote wanaoleta maneno kwa faida zao, kwa wanayoyaona wao, sisi Ngorongoro Mungu ameishusha kwetu Tanzania. Sasa nihitimishe kwa kuhakikishia kwa serikali itaendelea kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali kupata suluhu za kudumu kwa changamoto mbalimbali zinazotokea ndani ya nchi yetu. Na tunafanya hivyo ili tuweze kulinda uhuru wetu, tamaduni na mila zetu, lakini na heshima yetu kama taifa, kama nchi.
Kwa sasa haijafahamika ni kwa kiwango gani mapendekezo ya tume hiyo yatafanyiwa kazi, huku wadau mbalimbali wakisubiri kuona hatua zitakazochukuliwa na serikali kufuatia ripoti hiyo.
Mama yuko wapi ya mtoto huyu anaogopa?
Jacqueline Masawe, TMC News, Dodoma.
Unaingia Msechu. Mungu awabariki.
Amina.